Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi an'ama alaina bilislam wal iman. Rabbal alamin rabbana binimatihi alwan. Arrahmani rrahim biibadihi fi quburi birauhi warrahyan. Maliki yaumiddin yahkumu ala ibadihi biladli wal ihsan. Iyyaka na'bud ay nakhsuka biibadati fi kulli waqtin wa awan wa iyyaka nasta'in ala al-iman sirata alladhina an'amta alayhim min ahli hadiyata ila tariq al-jinan ghayri al-maghdubi alayhim wala ad-dallin ahli al-kufr wat-tughyan. Amin. Ijabatan lid-du'a والشكر على ملك والشكر الملك ديان. أحمده سبحانه وتعالى وهو محمود بكل اللسان، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة تنجي قائلها من النيران، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله المبعوث في آخر الزمان. اللهم فصل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم ورسول سيد سند العظيم ذي قلب الرحيم سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه صلاة وسلاما دائمين متلازمين بطول الزمان وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله إنه قد فاز المتقون، حيث يقول جل سبحانه وسبحانه في مكمه تنزيل بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم أما أجورهم كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز، إلى آخر الآية. وقال حبيبنا مرتضى صلى الله عليه وسلم الحديث وعن ابن عمر رضي الله عنهما قال: أخذ الرسول صلى الله عليه وسلم بمنكبي فقال: كن في الدنيا كأنك غريب أو آبر السبيل. صدق الله العلي العظيم وصدق الرسول الحبيب النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين وشاكرين، والحمد لله رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Rabbi yassir wala tu'assir wa tammim bil khair innaka ala kulli shay'in qadir. Watukufu wa Islam, baada ya kumuhimidi Mwenyezi Mungu na kumtakia swala na amani kiongozi wa daraja Bwana Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, hatuna budi kumshukuru Allah Mola muumba wa yote, muweza wa kila jambo, Mola ambaye kwamba amejalia tena mimi na wewe tukawa ni wenye kukutana ndani ya Mwaisha Khairat na kuendelea katika jalasati zetu, jalasati ambazo kwamba lengo na dhamira ni kukumbushana hususan ndani ya dini yetu na katika ulimwengu wetu na kesho yetu akhira, namna mambo yatakavyokuwa, na kukumbushana yale baadhi ambayo kwamba tumeyaacha na yale ambayo kwamba labda tumeyasahau na yale ambayo kwamba tumeyachukulia si kitu kwa kuyapunguza. Sasa lengo na dhamira tunakumbushana ili tusiyapuze, tuwe ni wenye kuyafuatilia. Ama maudhuu leo, ama leo katika kikao chetu ama katika darasa yetu hii, ni kile ambacho kwamba tutakizungumzia leo hii, tutakumbushana mambo ambayo kwamba mimi na wewe hatutakani kuyasahau, mambo ambayo kwamba tusiyasahau, na vile vile tuyakumbuke mambo hayo kabla hayajatokea, mambo ambayo kwamba hatupaswi kuyasahau na ni mambo ambayo kwamba tuyakumbuke kabla hayajatokea, tufanye kheri hasa kujiandalia kutokamana na mambo kama yale. Mambo yenyewe kwanza tumeanza kukumbuka ama kukumbushana kutokamana Na jinamizi kubwa zaidi ambalo kwamba nalo hili ni mauti. Kwa sababu ndugu yangu katika iman, yapo mambo yanatuhusu sote kwa jumla na yapo mambo yanamuhusu mtu kama yeye mtu yeye mwenyewe. Yanapokuja masala ya ibadat, mfano tuseme kama swala, swala inatuhusu sote kwa jumla na ni lazima kila mtu aswali. Alafu vile vile ikija miongoni mwa mambo ambayo kwamba ni muharimati, mambo ambayo kwamba yameharamishwa, yanatuhusu mimi na wewe, yote tuyawache. Si kwamba eti ni pote fulani waache na watu fulani wawe wanaendelea na maasi kama yale, isipokuwa mambo haya ni sisi sote tuweze kuacha. Panapokuwa ni maamrisho, sote tuingie katika maamrisho tuyafanye. Panapokuwa tuifuate mipaka na mikakati aliyotuamrisha Allah, sote ni tuifuatilie, na itakapokuja ni mambo ambayo kwamba tumekatazwa, ni yote tuache. Na pia kuna mambo binafsi, mambo ambayo kwamba kila mtu litamfika yeye kama yeye. So inakubidi wewe msikilizaji na mimi ninayeongea na mwingine ambaye kwamba labda atasikia maneno kama haya, ajue kuna mambo yanamuhusu yeye mwenyewe. So ajiandae yeye kama yeye kutokamana na hayo maneno ambayo kwamba tutaenda kuyazungumza kabla hayajamfikia yeye mwenyewe. Allah subhanahu wa ta'ala ametufungulia maudhui yetu kwa aya ambayo kwamba tumeitanguliza kwa kuisoma muda aliposema Allah baada audhu billahi minash shaitani rajim bismillahir rahmanir rahim, kwa kumkumbusha mwanadamu kwamba asisahau jambo kama hili litamfika yeye kama yeye. Tunazungumza mtu personality yake yeye, kitu hiki kitamfika, lidha asisahau wala asipitiwe na mawazo wala asipate shughuli kando ambayo kwamba itamtoa katika malengo kama haya. Allah anasema kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi itaonja mauti. Hayawani atayaonja, mnyama mkubwa atayaonja, bosi ataonja mauti, fukara ataonja mauti, mtumishi ataonja mauti, mwanamke mjamzito ataonja mauti, mwanamke tasa ataonja mauti, mwanamume ataonja mauti, rais ataonja mauti, yeyote awe atakavyokuwa, mauti lazima tutayaonja. Allah anasema kullu nafsin dha'iqatul maut. Ikija kullu imekusanya kila kitu, ni kulu ya kila kitu hii. Kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi itaonja mauti. Allah anatuambia wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyama, ili mkaonyeshwe ujira, ili mkapewe ujira wenu siku ya Kiyama. Ujira wa nini? Wa yale ambayo kwamba tumeyatenda. Allah subhanahu wa ta'ala ametuumba na akatuweka juu ya hii ardhi ama katika mgongo wa ardhi, walam yatrukuna hamala, na hakutuacha bure, bal arsala ilaina rasula, bali alitumania sisi mtume, mitume ambao kwamba wamekuja wakatufundisha ibada, vipi tunafaa kumpwekesha Mola wetu, vipi tunafaa kuyafuata maamrisho ya Allah, vipi tunafaa kuepukana na makatazo ya Allah. Kihivyo isikupitie usahalifu alafu ukasahau ukajiona hapa umefika. Ndugu yangu, ya kufaa ukumbuke kwamba ipo siku utabadilishwa jina lako, jina lako litakuwa la babako na utapewa jina lingine, utaitwa marehemu fulani. Marehemu ndo litakuwa jina lako na lile lako ndo litakuwa la mzazi hapo, marehemu fulani, twendeni tukamchukue. Utazikwa, zikumbuke tani za michanga ambazo kwamba zitakuwa juu yako, na ukiwa utakuwa ni mwenye kukumbuka jambo kama hili, wallahi mwendo ulionao utapunguza, kiburi ulichonacho kitapungua, na kujiona bora uliko nako pia kote kutapungua, kwa sababu kuzikwa kwako na kuzikwa kwa fukara, kuzikwa kwa tajiri na kuzikwa kwa fukara haijapungua lolote. Fukara atalala chini na tajiri atalala chini, bilionea atavaa sanda nyeupe, zirilionea atavaa sanda nyeupe, vile vile fukara atachangiwa naye atavaa sanda nyeupe. Hakuna ambaye kwamba ni bora kati yetu. Allah subhanahu wa ta'ala anamkumbusha Bwana Mtume ili Mtume atukumbushe sisi. Mtume muda aliposema kullukum li Adam, nyote mmetokamana na Adam, wa Adam min turabi, na Adam ametokamana na mchanga, kuonyesha kwamba chanzo chetu sisi ni mchanga na mwisho tutarudi kwa mchanga. Hili usilisahau ndugu yangu katika iman, na utakapokuwa unalikumbuka hili utakuwa salihan abidan, tena utakuwa mtu mzuri katika mgongo huu wa ardhi. Lakini kwa kuyasahau haya, kujiona kwamba una takin mpaka umeishinda Kapsos, ndio mimi na wewe tunakwenda vile tunavyojipeleka vibaya vibaya. Sisi tunajiona bora, sisi imeenda kabila fulani imekuwa bora kuliko wengine, kana kwamba wale ambao kwamba wanajihisi bora watazikwa juu ya hewa, lakini waliodharauliwa watazikwa chini ya ardhi.
Tusiwe hivyo ndugu zangu katika imani, tena hasa sisi Waislamu tusiwe na sifa kama hii. Allah anasema kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi itaonja mauti. Wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyama, na mtaonyeshwa ujira wenu ama mtaenda kupewa ujira wenu siku ya Kiyama. Basi kuna karata hapa, kuna bahati nasibu hapa kwetu sisi, mkapewa ujira wenu siku ya Kiyama. Waman zuhziha anin nar, ama faman zuhziha anin nar wa udkhila aljanna, ama yule ambaye kwamba ataokoka na moto hatimaye akaingizwe peponi, faqad faza, mtu huyu atakuwa amefaulu. Sasa je, unafikiria kufaulu kuna kujaje? Kufaulu ni vile ambavyo kwamba tunaishi mimi na wewe, ama kufaulu kutakuja kwa mapendeleo? Unafikiria kwa Allah kuna chagambol? Unafikiria kwa Allah tutaangaliwa vile tulivyo? Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia inna Allaha la yanzuru ila ajsamikum wala ila aswarikum, Mwenyezi Mungu haangalii mili yenu kwamba nyinyi ni wazito, haangalii mili yenu kwamba mna ngozi nyororo, haangalii mili yenu kwamba mko 50-50, bega 50 huko na huku 50, mdomo uko kati na kati. Haangalii viwiliwili Mwenyezi Mungu, wala haangalii mavazi yenu kwamba mnavaa hariri au nguo za ghali, isipokuwa Mwenyezi Mungu yandhuru ila qulubikum, Mwenyezi Mungu anaangalia mioyo yenu. Ndiposa hiyo siku ya Kiyama mtaenda kuonyeshwa ujira wenu. Sasa yule ambaye kwamba atatenda mema ataingizwa katika pepo, faqad faza, watu hawa watakuwa wamefaulu. Waman zuhziha anin nari wa udkhila aljannata faqad faza, ama wale ambao kwamba watafaulu kuto kwenda ingizwa katika moto wakaingizwa katika pepo, basi wamefaulu. Wama alhayatu dunya illa mataul ghurur, na hayakuwa maisha ya ulimwenguni na hayakuwa maisha ya hapa tunapokanyaga. Kumbuka mwanadamu ya kwamba hapa ni maisha machache, ni maisha ya kupita, ni maisha ambayo kwamba ni ya kuchezea tu, ni maisha ambayo kwamba ni mafupi mno, ni maisha ambayo kwamba yasikupoteze step. Ishi katika ulimwengu huu kana kwamba unapita sehemu fulani. Kumbuka tumepita vituo kadha na rasilimali yetu ni hii tu hapa ulimwenguni. Ima hapa tutengeze tukaingie katika pepo, ima hapa tuvurunde tukateseke siku ya Kiyama, au tuteseke maisha ya kaburini moja kwa moja mpaka maisha ya mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, tuwe ni wenye kutatizika. Allah Subhanahu wa Ta'ala anataka sisi, mimi na wewe, tukumbuke ya kuwa wama tadri nafsun bi ayi ardhi tamut, haitambui, haijui nafsi kutokamana na usomi wote, ma PhD, madiploma, manini manini, wamezikusanya wamezijaza ndi katika sanduku, lakini jambo hili mwanadamu halijui. Allah anathibitisha akisema wama tadri nafsu bi ayi ardhi tamut, na wala hajui mwanadamu ama haijui nafsi katika ardhi gani itafia, na laiti itajua nafsi sehemu ambayo kwamba itafia, wallahi nafsi ingekuwa makini mno. Bwana Mtume anasema idha arada Allahu an yaqbidha ruha abdahu, wakati Mwenyezi Mungu anapotaka kuchukua roho ya mja wake, ja'alahu, huijalia ile nafsi ilaiha haja, ikaenda moja kwa moja mpaka sehemu inapotakikana kwenda kuchukuliwa. Nafsi hufunga safari. Utampata mtu ameuza kila kitu chake cha thamani kwa sababu tu ataka kwenda kufanya operation ya ubongo, operation ya kichwa, akauza kila kitu, akaweka rahani kila kitu, akapanda ndege akaenda London, ama akapanda ndege akaenda Paris moja kwa moja. Kumbe Allah ameipanga nafsi ile ikatoke Paris. Allah anamjalia aende mpaka Paris akakutane na malakul maut. Vile ukilandi tu pale nafsi inachukuliwa, ama baada ya matibabu baadhi baadhi kwenye kitanda unakufa pale. Nini? Kuonyesha kwamba Allah amejalia nafsi yako iwe itatokea mahala kama pale, wala hujakosea, wala si kwamba yeye tumewafukarisha ama kuwafanya waliobaki nyuma baada ya wewe kuondoka wanaishi wakiwa mafukara. Hapana, ni mipango ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lidha mwanadamu, kumbuka ya kwamba hujijui wapi wewe nafsi itatoka, hujijui wewe mwisho wako utakuwaje. Lidha fanya mema, mema ambayo kwamba yatakusaidia mpaka siku ile Allah subhanahu wa ta'ala ataichukua nafsi yako. Allah anasema wama tadri nafsu madha taksibu ghada, haijui nafsi imeandaa nini kwa ajili ya kesho yake. Nafsi yako haijui imeandaa nini kwa ajili ya akhira. Nafsi yako mwanadamu haijui inapanga nini mbele ya Allah, ima pepo au moto. Usijigambe kwa ajili ya kwamba unaziswali swala tano, angalia na vitendo vyako unavyovifanya. Usijigambe kutokamana na kwamba labda unatoa, pengine unatoa kwa ria. Usijigambe kutokamana na kwamba unajiita alhaji, labda pengine ulikwenda kule kufuata jina. Usijigambe kutokamana na zile khairati unazozifanya, zifanye lillah, kwa ajili ya Allah.
Kwa hiyo haijui nafsi imeandaa nini kwa ajili ya kesho, na haijui nafsi katika ardhi gani itafia. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia maneno kama hayo. Ndugu zangu katika iman, inatupasa mimi na wewe tuwe makini mno wakati tunapotenda mambo yetu yale ambayo kwamba tunayatenda. Kadhalika Allah anatuambia faidha jaa ajaluhum, ikifika ajali yao viumbe. Kumbuka kwamba itakapofika siku yako ya mwisho, ili usilisahau. Kumbuka itakapofika siku yako ya mwisho. Allah anasema zitakapofika siku zao za mwisho, faidha jaa ajaluhum, itakapofika ajali yao, ni sahihi unakufa. Allah anasema la yastakdiruna saa, hawatocheleweshwa saa, dakika wala sekunde, hazitocheleweshwa wala yastakdimuna, wala hazitopelekwa mbele. Kwamba ulikuwa unataka na ufe saa 3, lakini kutokamana na kwamba ulikuwa na khairi fulani unataka kuzitenda, basi ikasukumwa masaa mpaka dhuhuri. Hapana, Allah ili halifanyi. Ikifika muda ndo huo ndo huo huo unaenda mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa mwanadamu, kumbuka uweze kujipanga kwa ajili ya kesho ya Allah subhanahu wa ta'ala, na si kesho tu ya Allah subhanahu wa ta'ala, but uondokaji wako katika hii ardhi. Jichunguze na ujikumbuke, umemkosea nani? Umemkebehi nani? Umembughudhi nani? Umemtuhumu nani? Ulimsema vibaya nani? Umemnyang'anya nani? Umemtukana nani? Umempiga nani? Umemnyima nani? Ndugu zangu, haya yote inafaa mimi na wewe tuyakumbuke na tuweze kuenda mbio mapema kuweka suluhu na kuyaweka sawa, kwa sababu kutoka kwenyewe kwa roho, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia hakika kuna kileo, kuna maumivu. Ikiwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anazungumza hivi katika mwisho wake wa kutoka roho, inna fil mauti la sakarat. Bwana Mtume anatamka hivyo, inna fil mauti la sakarat, hakika katika kutokwa na roho kuna kileo, kutokwa na roho kuna maumivu, kuna uchungu. Sasa itakuwaje mimi na wewe tunaolimbikiza matendo mengi ambayo kwamba hayawaridhishi viumbe wala hayaridhishi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, hayaridhishi pia hayaridhishi katika uso wa hii ardhi. Ndugu yangu, umejipanga vipi? Sasa inakufaa ukumbuke ya kwamba ikifika siku ya kutokwa roho yako, ndugu yangu, hautocheleweshwa wala hautapelekwa mapema mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala anatuita kwa mapenzi, anatuita kwa mapenzi na anatuedhea maneno ambayo kwamba mimi na wewe mwanadamu, ili tuweze kujiweka katika njia iliyokuwa sahihi, njia ya sawa, njia inayopendeza, njia ambayo kwamba itatufanya mimi na wewe tuwe ni wenye kufaulu hapa ulimwenguni, vile vile tunafaulu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Haya ndiyo malengo yake Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba tukaijaze ile pepo, wala hapendi kwamba asira zake zitukumbe mimi na wewe. Anatuita kwa mapenzi akisema, ya hayyu alladhina amanu, enyi mlioamini. Angalia, tunapewa tahadhari mapema kabla ya kuondoka katika mgongo wa ardhi. Allah anasema ya hayyu alladhina amanu, enyi mlioamini, la tulhikum amwalakum wala auladukum an dhikrillah, isiwashughulishe, wasiwashughulishe ama zisiwashughulishe mali zenu na watoto wenu. Ikija mali zenu imezunguka wake, watoto, hizo kazi uzanunua, kila kitu ambacho kwamba kimekuzunguka kisikushughulishe, isiwashughulishe mali zenu na watoto wenu. An dhikrillahi, kwa kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Ya hayu alladhina amanu, enyi mlioamini, la tulhikum amwalukum wala auladukum, yasiwashughulishe mali yenu au mali zenu na watoto zenu, an dhikrillahi, kumkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala. Isimshughulishe mtu kazi yake, isimshughulishe mtu mkewe, isimshughulishe mtu wanawe, isimshughulishe mtu uzanunua yake, yasikushughulishe kukaa vijiweni mazungumzo, isiwashughulishe hii dunia. Dunia isiwashughulishe ikiwasahulisha mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yasiwashughulishe hayo mlionayo katika vifua. Kila tukikaa tunalaumu, maisha magumu, yasikushughulishe maisha hayo. Kila tukikaa dunia ngumu, isikushughulishe dunia hii. Wallahi jua kali lisikushughulishe jua kali. Wallahi kunanyesha sana mvua, mvua isikushughulishe an dhikrillah, kwa kumkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala.
Yule ambaye kwamba atayapea mgongo, Allah anasema waman yafalu dhalika, na wale ambao kwamba watayapea mgongo alafu iwe ndo kazi yao hasa, inawashughulisha watoto wao, yanawashughulisha mali yao, inawashughulisha dunia yao, inawashughulisha kazi zao, inamshughulisha yeye dunia na kila kilichomzunguka katika hii dunia. Wale ambao kwamba vinawashughulisha hivyo, faulaika humul khasiruna, Allah anasema hao ndio wale ambao kwamba wamepata hasara kupitia nafsi zao. Haya ni maneno ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia kwa upendo wa hali ya juu, na anapenda mimi na wewe tuwe watu ambao kwamba tutajiweka kando na tutajichunga kutokamana na matatizo ambayo kwamba yanatukodolea macho mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, matatizo ambayo kwamba mimi na wewe laiti yatatufikia, tatizo la kutoka roho, hamna yeyote ambaye kwamba anaweza kukufanyia ikawa wepesi, hata uwe ndugu ya nani, hata uwe na cheo gani, malakul mauti akija anachukua chake alichotuma mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikumbuke siku hii ndugu yangu katika imani, na yakumbuke maneno haya ndugu yangu, ili uweze kuishi ukiwa na taa juu ya ardhi, uweze kuishi ukiwa mnyenyekevu. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema sisi tunafanya ujeuri katika hii ardhi, tunajipeleka, mwanadamu anajipeleka namna anavyotaka, hata idha jaa ahaduhumul maut, mpaka inapomfikia mmoja wao mauti yake, mpaka inapomfikia mmoja wao siku ya kuondoka kwake katika hii ardhi. Roho imefika kwenye koromeo, roho imefika mwisho, inavutwa, roho imetolewa kutoka ilikotolewa chini ya vidole vya miguu mpaka imefika kwenye koromeo. Mwanadamu hapa ulia, kisha akasema qal, kisha mwanadamu husema rabbi, Mola wangu, rjiuni, nirudishe duniani. Ya Rabbi, nirudishe duniani, nirudishie uhai wangu kamili, nipe nguvu zangu kamili. Kwa nini? Anachukua ahadi, anamdanganya Mwenyezi Mungu mwanadamu akisema laali a'malu saliha fima taraktu, nkafanye mema ambayo kwamba mimi niliyaacha. Mwanadamu inapofika ameingizwa katika barzakh, mwanadamu imefika yuko katika kizimba cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni uhai wa dunia unamwacha. Qala, yeye husema rabbi rjiuni, Mwenyezi Mungu nirudishe, ya Rabbi naomba nirudishe, laali a'malu salihan, ili nikatende mema, mema yale ambayo kwamba taraktu, niliyaacha mimi, yale ambayo kwamba nilikuwa nikiambiwa nifanye nikapuza, yale ambayo kwamba nilikuwa nikikatazwa mimi sikataziki, nafanya hivyo hivyo. Ya Rabbi nipe muda nikakatazike, ya Rabbi nipe muda nikaamrishike, ya Rabbi nipe muda nikatoe, ya Rabbi nipe muda nikaongee ukweli, ya Rabbi nipe muda mimi nikarukuu na kupomoka, ya Rabbi nipe muda mimi nikawe mwema. Mwanadamu anazungumza vitu kama hivi, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala kuonyesha kwamba ndo muda wako ushakwisha mwanadamu katika hii ardhi, atakujibu atakwambia kalla, hapana, innaha kalima, hakika haya ni maneno, huwa qailuha, ambayo kwamba husemeka haya. Haya ni maneno ambayo kwamba wanadai watu waovu wote. Wa min waraihim barzakhun ila yaumin yub'athun, na mbele yao kuna maisha ya kaburini, na mbele yao kuna maisha ya kibarzakh. Maisha haya yataendelea kwa muda mrefu mpaka siku ya kufufuliwa. Kumbuka ndugu yangu, wewe umejiandaaje na maisha haya ambayo kwamba yakianza ndo yameanza mpaka siku ya kufufuliwa? Kumbuka na huo ukijiuliza, ndugu yangu, umejipanga vipi kuenda kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na hali hizo ulizonazo? Allah Subhanahu wa Ta'ala anatueleza licha ya kwamba tunateseka namna hiyo, siku ile ambayo kwamba utakuwa roho imetoka umeingia katika barzakh, maisha umeelezwa ni kama hayo. Allah anasema faidha nufikha fi suri, zama ikipulizwa baragumu, wakati itakapopulizwa parapanda hiyo wenyewe mnaiita trumpet, wakati ikipulizwa, Allah anasema fala ansaba bainahum yaumaidhin wala yatasaalun, kutakuwa hakuna cha unasaba. Mimi mtoto wa gavana, mimi mtoto wa mzee wa nyumba kumi, mimi mtoto wa MP, mimi mtoto wa MCA, hakuna hiyo. Mimi mtoto wa shekhe, mimi mtoto wa wali, mimi mtoto wa nani, hakuna hiyo. Fala ansaba bainahum, Allah anasema hakutakuwa na nasaba kati yao. Likipulizwa baragumu, kila mtu analia rabbi nafsi, rabbi nafsi, wala yatasaaluna, wala kutakuwa hakuna kuulizana maswali siku hiyo. Ndugu yangu, jitengeze kuanzia sasa. Ikumbuke siku hii nzito, yakumbuke matatizo haya siku ile yakikufika, mimi au wewe tutakuwaje? Je, vijiwema hivyo ambavyo kwamba umevifanya, unafikiria wema huo ulioufanya ndio sababu ili ukaokoke na uzito wa siku hii? Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuedhea pia akituambia katika hadithi iliyopokewa Na kijana wa Umar, radhi ya Allah iwaendee wote wawili, Umar na kijana yake. Qala, kijana wa Umar anasema, akhadha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bimankabai faqala, asema alinishika bega Mtume rehma na amani, kisha akasema, kun fi dunya kaannaka gharib, ishi katika hii dunia kana kwamba wewe ni mgeni. Lakini cha kushangaza, mimi na wewe katika ulimwengu ndo tumefika hivi. Mimi na wewe katika hii dunia hatukumbuki ndo tumefika. Angalia maswahaba wanaambiwa kun fi dunya kaannaka gharib, ishi katika dunia kana kwamba wewe ni mgeni. Na ukweli ni kwamba mgeni akienda mahali siku zote hukumbuka kwao. Mgeni siku zote akienda mahali kuna alipotoka na kuna anakoelekea, kuonyesha kwamba amekuja akila ugeni wake, akimaliza ugeni wake anarudi sehemu sahihi. Basi kumbuka mwanadamu kwamba wewe upo katika dunia, wewe hukuwepo na hutokuwepo, watakuwepo ambao kwamba hawakuwepo. Haya yakumbuke. Mimi na wewe sote tunaelekea, tunakwenda. Ikumbuke pua yako imeelekea wapi. Pua inaangalia chini, kuonyesha kwamba inakuedhea mimi na wewe maisha yetu yapo chini. Hili likumbuke. Kuna siku ulizaliwa, dada yangu, mama yangu, shangazi langu, katika maumbile yako ukiangalia kifua kilikuwa kinakuoteshea mbele, lakini leo hii baada ya miaka kufika 60 au kufika 30 au 40, kifua kile kimeelekea chini, maziwa yanakuonyesha chini, pua zetu zinatuonyesha chini, kifua kinakuonyesha chini. Allah akazijalia mpaka sehemu zetu za siri zinaangalia chini. Yote haya ni mawaidha tunaedhewa. Ndugu yangu, haya hufai kuyasahau na ufanye mema kwa ajili ya kujitayarisha kabla haya yatufikie. Bwana Mtume anatuambia na anamwedhea kijana kwa uslubu wa da'wa, akisukuma itaendelea mpaka siku ya Kiyama. Hii tunaambiwa sisi, kun fi dunya kaannaka gharib, ishi katika ulimwengu huu kana kwamba wewe ni mgeni. Na isitoshe kama hutoridhika kwamba wewe si mgeni, ah bwana, mimi hapa nkwetu bwana, au abiri sabili. Bwana Mtume anasema au ishi kama mpita njia. Naam, na sisi ni wapita njia, hakuna ambaye kwamba ataishi milele hapa isipokuwa tuko safarini tunaelekea. Vile vile imepokewa hadith na Abu Huraira. Abu Huraira anasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Bwana Mtume amesema akthiru dhikra hadhi ladhat, fanyeni wingi wa kukumbuka huyu mkataladha, ayi almaut. Kumbukeni kufanya wingi wa kukumbuka kufa kwenu, kwa sababu laiti mtakumbuka saa zote kwamba sisi ipo siku itakatika tutakufa, kuna siku nitabebwa mabegani nipelekwe makaburini. Haya wallahi yatatupelekea mimi na wewe tutakuwa wema, tutakuwa watu ambao kwamba tunanyenyekea juu ya hii ardhi. Hadithi hii imepokewa na Tirmidhi. Ndugu yangu, kuwa umeedheka, na haya ni maneno ambayo kwamba inatupasa mimi na wewe tusisahau wala isitupitie hata siku moja kwamba eti mimi na wewe tutasahau kwamba tutaondoka katika hii ardhi. Ardhi hii walikuwepo waasisi wa hiyo sehemu unayoishi wewe, na wao waliiacha, na walikuwepo wakawepo wakawepo. Kivyo kumbuka, ipo siku wewe utasauliwa, ipo siku wewe utazikwa, na ipo siku maisha yataendelea ya watu ambao kwamba utawaacha. Je, umeandaa nini kwa ajili ya maisha ya kibarzakh? Umeandaa nini kwa ajili ya kesho ya kusimamishwa mbele ya Allah? Haya ndiyo maswali ya mimi na wewe tuweze kuziuliza nafsi zetu, na daima tuishi nayo maswali kama hayo, na daima tuyakumbuke, ili yapelekee mimi na wewe tuwe wema mpaka mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, tukapokewe tukiwa tuna imani kama hizo ambazo kwamba tunaogopa kwenda kukutana na Allah ikiwa tutakuwa hatuna njema ambazo kwamba tumejidhibiti nazo. Tufanye njema ili njema ziweze kutufanya sisi tukawe watu mahiri mbele ya Allah, na Allah akatutajie neno hasa la moja kwa moja akituambia ingieni katika waja wangu wema. Akatuambia ya hayu an nafsul mutmainna, ewe nafsi ambayo kwamba umetumaini, ingia miongoni mwa wale ambao kwamba watakuwa wema. Mimi na wewe ndo wema huu ambao kwamba tunautaka. Sasa ikiwa tunataka kuwa wema namna hii, basi tusiyasahau haya kabla hayajafika, haya tuyafanyie wema. Mwenyezi Mungu ajalie maneno haya machache yawe yametoka katika kifua cha Muislamu na yameingia katika vifua vya Waislamu. Yanifae mimi niliyeyazungumza na wewe uliyesikia, na Mwenyezi Mungu ajalie yawe yatapita katika mishipa yetu, na siku zote tuwe ni wenye kukumbuka, tusipunguze kutokamana na toa, bali tusonge katika toa. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.